Kuna maboi fulani wenye unajua, si unajua maboi kujitafutia. Sasa ukipita hapa usiku kama una kakitu, ukiuliza kako wapi, kama una utagongwa.
Ya washa kufanya hivyo ama?
Ai, si mimi nimenyang'anywa hapa simu mara mbili.
So guys, welcome to JohncenaSilver TV and tunasikia challenges za huku Pipeline. Tusikie mmoja wao akisema.
Okay, fine. Mimi naitwa Morgan. Na mimi ni mkaaji wa Pipeline for approximate of 2 years and na kuendelea. Pipeline tuko na changamoto kadha wa kadha. Moja wao ni stima. Stima inatusumbua sana, na wale wana deal na stima, the people wenye wako in charge na stima, mostly they take time to respond to our weakness here at Pipeline. So mahali wapo kama wanatusikiza, mwanzo kuna venye stima inatusumbua huku hivi, inafaa wacheze nao kama wao. Secondly, fulani nilisema story na hizi road za chini chini za mtaani mtaani huku hivi bwana, ziko mbaya sana, so it give us hard time tukienda kwa kazi zetu ama tukienda kutafuta hustle zetu. Maybe kama unaenda interview manze, unacheki umevaa smart, alafu ukifika pale umejipata umechafuka, so inatupatia hard time zile barabara. So MCA wherever he or she is, manze, angalia hii mtaa wa Pipeline, PCA na kuendelea mpaka Gware huko manze, kuna venye road si poa sana vile. Alafu zingine manze, hizi shule zetu mtu wangu zimejificha sana, so at least a public schools na government inafaa i find ways that our children inafaa afike kwa shule zao at an efficient time. Yeah. Challenges tunazo mingi, sio venye naweza ziandika chini, unless uniulize zingine basi nitakujibu.
Na nimesikia ukisema ati MCA he or she, hujui ni he ama ni she?
Unajua sasa MCA hapa hivi mazee, hapa Nairobi kumjua MCA kwa majina mara nyingi inakuanga vigumu sana, so bora kama ya MCA yote ambaye anadili na Pipeline, PCA, kuteremka up to Gware kwenda mpaka Taj Mall, akipata information manzee, kuna venye inafaa acheze kaa yeye. Yeah.
Na umeniambia mmekaa how long bila stima?
Stima mostly unajua kuna wale I can't mention them that brokers, but kuna venye stima huwa hatukai naye, hatuwezi enjoy that people wenye tuko na stima tunaweza kaa naye approximate of 2 weeks inapotea. Sasa tutakaa hivyo. For instance, sahii we don't have electricity na tujaona any response from the person in charge of electricity, so that's inatupea changamoto sana, hata vitu zetu zinaoza kwa fridges na hata business zingine haziwezi run. For instance, kinyozi, we can't shave people, na hiyo unajua ni hustle inapatia mtu mkate wa kila siku. So hapo hivyo ni one of the challenges that we're facing as a Pipeline. Yeah.
So simply huku hakunanga stima most of the times, zi upotea like biashara haziendeleagi bila stima.
Not that stima ikuangi, huwa inakuwa, lakini is not a stima that you can depend on. Maybe kama you are doing such a serious business that need electricity, so you should have a backup yenye itakusaidia kuile make ile electricity ikuwe ongoing to make our business ongoing.
Sasa umeniambia security na kuanga poa ama?
In terms of security hatujaiona hizi visa, sijui watu wanauana, sijui mtu amejinyonga. Mostly tunaweza pata tu mtu mwenye ako na hizo rough frustration atoke kwa gorofa anguke, maybe tu vitu ka hizo, lakini in terms ati mtu ameshikwa tai ama sijui ati amepigwa ngeta, it's rare cases to Pipeline.
Na sasa unaweza sema aje story ya hii mtaa yenyu, iko poa, iko mbaya, how do you rate it?
Pipeline, I personal Pipeline ni mtaa ambayo imejumulisha all tribes, watu wa Kikuyu wako, Wajaluo, Waluhya and ni mtaa yenye yani ina accept mwananchi wa kawaida, kwa kawaida anaweza ishi. Vitu ziko at a cheaper price, any common mwananchi can afford it. Yeah, vitu ziko sawa.
Sasa story ya huku talent, kuna kuanga na development of talents ama ushaiona?
In terms of talent, mostly naonanga vijana wenyewe tu ndio huwa wanachukua nini, they join themselves alafu wana form team, but sijaona any serious team that government can intervene in it or any leader that mwenye amejitolea akasema will support any team ku nurture those talents like music, footballs and other games.
So Wajitoleangi like huku hakunanga hata watu wana noticingi talents za wasee huku nini mtaani.
Since unajua huku most people sijaiona tu mtu msanii amejitolea tu aje huku mtaani ama tuone zile mabango za kukuambia kwamba there is an event talent, watu wanaenda kucompete. Any guys mwenye ako na talent in any field ajitokeze, alafu waende wa compete. Hatujaiona I personal, yeah.
Sawa. Na naona kuna mama ako hapa anataka kutuambia kitu. Unaweza kama hapa, kuja hapa mbele.
Eh?
Unataka kutuambia aje?
Ai, maisha iko juu.
Maisha iko juu.
Eh, uchumi. Ambia Uhuru apunguze vitu bei
Ah, ni uchumi tu ndio iko juu, hakuna kitu kingine unataka tu?
ya maisha. Na afungue lockdown.
Unaona afungue lockdown na inasaidia na corona kunini.
Naona watu waende mashambani wakalime.
Oh, hivyo ndo tunaweza taka kumwambia. Saa ujue ni yeye unaambia pale. Unamwambia afungue lockdown.
Angalia maneno ya uchumi.
Haya, sawa basi. Kuna kitu kingine ya kusema? Nani kuna kitu ya kusema?
Hatuwezi kosa. So manzee, kwanza ningependa ku appreciate hii channel, tuna appreciate channel na vile madha amesema story na lockdown manzee, kuna venye president inafaa acheze kaa yeye, kwa sababu kuna watu walikuja huku mjini kututembelea alafu warudi nyumbani. So unajua kuna vitu huko nyumbani wanafaa waende wafanye, so wamewafungia huku hivi, na tena inafanya life inakuwa difficult. Yeah, so president with the in charge, kuna venye inafaa wafungue lockdown manzee, watu wafanye biashara, watu watembee, lakini tuta take those precaution ambayo iliwekwa na government. Yeah.
Kuna issue fulani. Issue yangu ni kuhusu stima hapa pipeline. Unaona kama kaka chuo kenye kanapita hivi. Hicho nasema tu ukipita saa 2 kama una kakitu hapo utaumia. Juu lazima juu kuna maboi fulani wenye unajua maboi kujitafutia.
Mbona?
Sasa ukipita hapo usiku kama una kakitu ukiuliza kako wapi, kama una utagongwa.
Haya, washa kufanya hivyo ama?
Ai, si mimi nimenyang'anywa hapo simu mara mbili. Fika tu saa 2 kama stima hakuna hapo hautarudi na kitu kwa nyumba.
Haya, na unapitanga tu hapo ukijuanga hivyo despite.
Sasa wakisha kujua unakuwa beste. Eh.
Lakini umeniita bro.
Eh?
Kwa nini?
Eh?
Umeniita bro. Kwa nini?
Hapana, unajua nimezoea mara mingi tunaongea hivyo na watu wa mtaani. Eh.
Oh, ni sawa basi. Na sasa unaweza tuambia je story ya hii mtaa yenyu Pipeline?
Paipu ni mtaa ingine poa sana. Unajua nimekaa hapa kutoka kitambo, nimekaa huku like 10 years, so ni mtaa tu fiti, hakuna kitu naweza comment mbaya ama nini, naona tu niko fiti.
So iko tu sawa.
Yeah.
Na story ya corona sasa huku mnaichukulia aje?
Corona. Hiyo tu naichukulianga tu venye iko normal tu.
So umetuambia hakuna kitu tunaweza sema about Pipeline. It's good for you.
Yeah, iko tu poa kabisa, hakuna kitu naweza comment mbaya.
Iko bwana, iko.
Gani sasa, labda huyu atueleze. Anasema kuna.
Aya, tueleze hiyo shida.
Oh, Pipeline. I personal Pipeline mtaa mzuri, but obvious hakuna pahali pazuri ambapo pakosi challenges, eh? For instance, Pipeline, your population tuko juu, tuko wengi sana. Another thing, dumping site, you see, dumping site zinakuja mpaka kwa barabara whereby inatupa unsuitable environment, so unaona, so siwezi jua challenges zingine, but that's the challenge that huwa naona I physically huwa I see.
Sasa na niwaulize juu Pipeline kuna kuwa na watu wengi I think according to my opinion kuna kuanga na a lot of cheatings or something like that. Unaweza sema aje about it because the population is so high.
Okay, about population, personally naweza take this opportunity ku thank the government since wame provide security iko high. Hizi story na watu kupigwa ngeta, kuibiwa huwa hatuzioni mostly unless huwa hazikui, na kama haziko hatuzioni, maybe wanafanya mahali pejificha, lakini currently we are doing well, hatuoni vitu kaa hizo.
Unaweza taka kutuambia kitu anything funny, anything?
Eh? Sasa kama gani sasa?
Useme tongue twister, guys.
Oh, tongue twister. I'm not a learner on that field, lakini Huwa nasikiaga tu watu wanasema mshenga wa Shungwai ashangazwa na shanga za Shanghai.
Hiyo ndo kusema.
Hiyo ni tongue twister, yani mshenga wa Shungwai ashangazwa na shanga za Shanghai.
Sawa basi, mimi hata siwezi rudia hiyo juu siwezani. Lakini sawa, asanti.
Okay, sawa karibu. Tu stream, eh? Si unaweka kwa is it Silverstone TV, si ndio?
JohncenaSilver TV. JohncenaSilver TV.
Yeah, so make sure tuna stream live today. Sawa sawa.
Sawa. Okay, thank you. Wewe.